Naam, mtazamaji, hayo yakijiri ni kwamba baadhi ya viongozi wa upinzani na vilevile wa Kenya wameupinga mswada wa fedha na pia bajeti ya mwaka 2024/25 wakisema kwamba umekiuka kabisa ahadi za serikali ya Kenya Kwanza yake Rais William Ruto msimu wa kampeni na hata kudhoofisha hali ya maisha ya Wakenya wengi. Bridget Ngana anatathmini maelezo zaidi ya kupingwa kwa bajeti hii.
Katika makao makuu ya Wizara ya Fedha nchini, Mkenya aliyejaribu kumfikia Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u kupaza sauti yake kuhusu gharama ya maisha alibebwa hobela hobela na maafisa wa usalama. Kioja hiki kilitokea kabla ya Waziri Ndung'u kuondoka kuelekea bungeni alipotarajiwa kuisoma bajeti.
Unless if there are clarifications sought.
Kinara wa chama cha NARC Kenya, Martha Karua, naye ametoa hisia zake kuhusu bajeti ya mwaka wa 2024/2025, akisema serikali ya Kenya Kwanza imefeli Wakenya.
This regime is busy making a budget for itself in violation of Article 3, Article 203 of the Constitution and Article 43. Budget making is about making the right choices, choices that can lead to a much safer Kenya based on a true reference and respect for the people. It is not about funding the executive.
Karua ameungwa mkono na baadhi ya viongozi kutoka upinzani.
We are seeing a very, very big budget. But again, the budget must also be linked with the revenue.
Wakenya pia wakionekana kukerwa na mapendekezo ya kuongezwa kwa ushuru.
Kwanza mimi am very disappointed na rais wetu. Alisema yeye ni hustler. Kumbe ameingia kutunyanyasa na kutudhulumu. Kwani hizi taxes wakati wa Uhuru hazikukua? Kwa nini kila siku yeye ni kuongeza, kuongeza, kuongeza?
Uchumi iko chini, hata kaunti yetu hakuna hata pesa yenye inasaidia au watu wafanye nayo hivi hivi, wasaidie vile watu vile wanasaidianga watu wengine kwa njia ya school fee nini.
Budget sio ya Ruto, budget ni ya sisi Wanjiku. Kwa hivyo wakati wanaenda kupitishia Ruto ati budget ya Arani Kenya, ajue ule mtu anafinywa na Wanjiku.
Tarajii chochote kitakachobadilika katika bajeti hii. Badala yake mimi na wenzangu wenye ni wananchi wa kawaida kimeturamba, kwa sababu tuliotarajia sio hivyo. Bajeti ni kusomwa, na mimi na wewe tafadhali, wenye ni watu wa chini, tujipange.
Kusoma kwa bajeti hii leo na Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u ni hatua ya kwanza ya serikali kujaribu kuungwa mkono na bunge ili kufanikisha shughuli zake katika mwaka wa 2024/25. Mswada huu utajadiliwa bungeni wiki ijayo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.